Ngumu na leo mnapokea ubingwa, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa tunashukuru sana tulipopambana na Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumeweza kuchukua ushindi, kwa sababu haya ndio mafanikio. Unafanya vitu vyote lakini mafanikio mwishoni ndio haya. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza na tumeweza kupata mafanikio haya ya ubingwa.
Umeanza mwanzo wa msimu mpaka sasa unaenda kutamatika. Pengine labda tuambie ulikuwa ni ugumu kiasi gani hasa kwa upande wako wewe kama mchezaji na mshambuliaji wa Young Africans?
Kiukweli kama unavyojua season sio rahisi, season ni ngumu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, kuna wakati nilikuwa napata nafasi, kuna wakati sipati nafasi. Kwa hiyo yote ni mipango ya mwalimu pia, ambao anaona mechi hii mtu atafiti, zene hii hapa atofiti. Umeona? Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa hapa tulipofika na kuchukua ubingwa huu. Kweli tunashukuru sana hata mashabiki ambao wanajitokeza katika mechi ambazo tunacheza. Unajua wao ndio support kubwa sana na sisi kufanya vizuri. Wao wanapotusupport na sisi tunajisikia furaha. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kupata ubingwa huu hivyo yani.
Tunakuona hapa wote hapa mashabiki ni furaha tu ambayo mmewaonesha msimu mzima. Wanahitaji kuendelea kukuona msimu ujao. Unawaambia nini kwa hiyo?
Inshallah mimi bado ni mchezaji wa Yanga na bado naendelea kuwa mchezaji wa Yanga. Tuombe Mungu, lolote linaweza likatokea, lakini mimi bado ni mchezaji wa Yanga na bado nitaendelea kuwa Yanga.
Wanaogopa, wanasema pengine meneja vipi meneja? Sawa, tunapata sheria zako kaka. Wanaogopa, wanasema pengine watakosa huduma yako msimu ujao, wengine wanalalamika kabisa. Hebu waambie sasa, wathibitishie kweli wapo sahihi ama sivyo kama wanavyofikiria.
Siwezi kusema kitu, lakini naweza nikasema sivyo wanavyofikiria, kwa sababu mimi bado nipo Yanga na bado nitaendelea kuwa Yanga na bado ni mchezaji wa Yanga na bado na mkataba wa Yanga. Kwa hiyo sina sehemu ya kusema nitaenda, sijui, lakini siwezi kusema sana, lakini mimi bado najua ni mchezaji wa Yanga na nitaendelea kuwa Yanga.
Clement huyu ambaye ana mapenzi mazito ya Young Africa, ili anyofolewe Young Africa, kipi ambacho pengine kinaweza kikamshawishi?
Kiukweli siwezi kusema kipi kitaweza kumshawishi, lakini watu wengi wanajua kinachomshawishi mchezaji ni kitu gani.
Pesa.
Kitu kikubwa ndio hicho, lakini Yanga penyewe pako vizote sehemu hiyo, wai uende sehemu nyingine, wakati hapo unapata maokoto na ubingwa unapata, unakimbilia wapi?
Pata maokoto?
Ubingwa unapata.
Kaka meneja naona ni furaha yake tu hii anatuambia. Wanachokitaja kingine wananchi ni mwalimu ama rais Engineer Hersi alisema malengo yao ni kushiriki kombe la vilabu duniani msimu ujao katika michuano ya kimataifa. Nyinyi kama wachezaji mnasemaje?
Ya, na hiyo ndio ilikuwa chachu yetu sisi pia, kwa sababu hayo mashindano ni mashindano makubwa, na kama unavyojua wachezaji pia wanaonekana vizuri kwenye hayo mashindano makubwa. Kwa hiyo yanapokuja mashindano kama haya, mnapofanya vizuri, mnaposhiriki hayo mashindano, hata nyinyi wachezaji mnapata kuonekana zaidi sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana tunajitahidi hata sisi wachezaji kucheza kwa bidii, kujituma ili tufikie hayo malengo pia viongozi ambao wanahitaji, na sisi wachezaji tufikie hayo malengo ambayo viongozi pia wanahitaji, kwa sababu ni nafasi pia kwetu sisi wachezaji kwenda mbele zaidi.
Kitu gani ambacho kilikuwa kina